Hebu mnaleta upumbavu wa mangono, shenzi.
Waende kwa Ledina.
Nuru ni upumbavu, ni upumbavu, ni upumbavu kabisa.
Waende kwa Lady Night.
Hapa tunatakiwa tuweke mshikamano. Nimejaribu kuongea kitu kimoja wakati naanza, umenipa maiki, nilizani watu watapokea kile kitu kwa yaani unaweza ukaacha hata harakati. Ni ujinga.
But why? Why wanafanya hivi?
Nimeongea kitu kimoja, kama umenisikiliza vizuri, kama mmenisikiliza vizuri wakati mnanipa maiki mara ya kwanza, kwa watu waelewa na wanataka mabadiliko, hapa tungekuwa tuna furaha saa hizi tunapeana mikono.
Kwani wanafanya hichi kitu?
Ni ujinga, ni upumbavu kabisa. Tena nyiwe mama mnaofanya hivyo ni ushenzi. Ni heri muache harakati, acheni harakati, mtengeneze vibao kata, tengenezeni vibao kata. Ni ujinga kabisa, mkacheze ngono, ni ushenzi. Watu tunapoteza watu tumefunga maduka, tumeacha kila kitu, tumekuja hapa tunajaribu kuwaweka sawa, mnaleta upumbavu, ni ujinga.
Ni utoto kabisa.
Nimeongea hapa kama unakumbuka wakati nakuja hapa tumetengeneza vipeperushi vya Discord, tumetengeneza vya Bigo Live. Kuna tatizo gani? Kuna tatizo gani? Kuna tatizo gani? Hapa bora tu yaani kuna wakati unaweza ukasema kwamba bora muende kwenye mama live ya ngono. Acheni harakati. Sikufichi Nuru, kuna kabinti kanaitwa Rehema hapa kwenye TikTok group yetu. Itafuteni peji yake. Mtafuteni Nuru peji yake, yule binti anakaa Switzerland. Na ako huyo Rehema nadhani huko Marekani. Hebu zitafuteni peji zao mzione wale wa binti wako una sisi, lakini wameamua kujitenga, wanapiga nyundo, comment 800, comment 500, lakini sisi tunaoweka vigrupu grupu ni mazandiki, majinga. Hakuna hata ladha kabisa. Yaani mnaharibu haya mapambano, mnaturudisha nyuma. Angalieni Rehema na Nuru, igeni mfano huo. Igeni mfano. Yule binti alikuwa anakuja kipindi cha Moi 29 anapiga piga nondo. Sasa hivi anatengeneza peji yake peke yake. Ana umaarufu kuzidi sisi tunaopiga nondo TikTok. Nuru ana umaarufu kuzidi sisi. Yeye jeshi la peke yake tu. Lakini waliotengeneza kikundi wako wapi? Wako wapi? Wanazidi kutukanana tu. Mnakuja kushusha watu kwenye live. Hebu angalieni mnapofanya upumbavu.
Kwani mnashusha watu?
Kaniwekeeni kikao.
Mnafanya utoto sana.
Nendeni mkafungue live zenu huko mniwekee kikao.
Huu ni utoto.
Lakini lazima tutasimama kwenye ukweli. Mimi ninawapenda wote. Tumetengeneza vipeperushi vya Discord, tumetengeneza vipeperushi vya Bigo Love. Kuna ugomvi gani tena hapo? Kuna ugomvi wa nini? Peaneni mikono. Peaneni mikono kama mnataka hizi harakati. Mnapanda kwenye live ambayo sisi tunaongelea mambo ya mapambano, nyewe mnaanza kuanzia chuki zenu za ujinga. Nuru, toa madada wote kwenye umodereta.
Nimewatoa tayari.
Acha wanaume. Nakwambia acha wanaume, tutafika mbali. Mimi nakwambia tumechoka. Wamekimbia wanaharakati wangapi sasa hivi?
Toa watu wote, toa wote, lakini
Wanaharakati wangapi wanakimbia? Wakina Twaa walikuwa wanakuja zamani, kuna watu wa muhimu walikuwa wanakuja zamani, wanaondoka kwa sababu ya maugomvi ya kike.
Lakini
Siku hizi ugomvi mbaki wanawake tu. Hii kitu inatutisha.
Wanawake mna shida gani? What is wrong with you guys?
Inatutisha sasa. Sasa mnaharibu kabisa. Yaani ni ujinga mnaleta sasa.
Mnaharibu harakati.
Kaka Sama, kaka Nuru, toa wanawake wote moderator. Lakini hapa sio Chununu peke yake aliyeshusha watu. Watu wanashushana. Yaani bora utoe moderator wote, wote mamodereta wa kike tuna bifu na wote wanashushana. Na wako hapa juu, wengine wako hapa chini.
Sikiliza Nuru, hebu nani kaka?
Kwa hiyo wewe toa wanawake wote
Nola, Nola,
Sikiliza, sikiliza Nuru.
moderator kwenye pale.
Nola, Nola, nikwambie, nikwambieni
Nuru, Nuru sikiliza.
Niambie kaka.
Ugomvi unajua ni nini?
Achana na wanawake, wewe toa wanawake wote
fanya ujinga
Nisikilize
moderator, watu
au wote walioko hapa
ugomvi
wanaume.
wananijua. Sama ananijua, Bwana Nuru ananijua, sisi fanye utoto kabisa.
niuelezee kabisa hapa. Watu wote msikie, mko 255.
Kama mna mambo yenu personal, subirieni kidogo.
Tunauelezea ugomvi ulivyo, ikiwezekana tuumalize hapa hapa.
Yeah.
Tukija tusikie sehemu nyingine naongea, basi sio wanaharakati, ni heri tuwatenge.
Yeah.
Tuumalizeni ugomvi hapa. Tukisikia huu ugomvi bado upo, tuwatenge tu. Tena tuweke wazi, haina haja ya kufichana.
Wanachogombania hebu wanachogombania
Kabisa. Naunga mkono hoja.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza.
ni nini?
Haya mapambano, Instagram yako vizuri, Facebook yamekaa vizuri, X imekaa vizuri. Huku kwenye kutafuta kila mtu nani zaidi ndo kuna haribika saizi. Lakini kuna madada wawili Wamesimama kwenye TikTok wanaipambania nchi. Rehema na Nuru siwezi kuacha kuwataja. Naenda kwenye peji yao, wamejijenga kuzidi sisi, kuzidi sisi tunaopiga piga vinondo vya ujinga na unafiki tukusi kutongozana tu. Sikiliza ugomvi. Ugomvi ni Discord na Bigo Love. No comment. Nimejaribu kuutetea jana, nimeingia Bigo Love, nimekaa nusu saa Bigo Love, nimeongea kabisa, jamani, kwa nini tusielewane?
Kabisa. Yeah.
Nikaenda Discord nikapigwa nyundo.
Yaani matimu mawili hapa ndo yanakinzana. Yeah, timu mbili kabisa.
Nisikilize, nikaenda Discord nimepigwa nyundo. Nimesuruhisha Bigo Love, nikasema jamani, sitaki ugomvi, tutengeneze vipeperushi tuizindue Jumamosi nini Bigo Love, atakuja nani na nani? Okay, tengenezeni vipeperushi. Vipeperushi vimetengenezwa, atakuweko Twaa, atakuweko Sinani na mimi nikiwemo na wewe, kama watu watatu, tukakubaliana. Mimi nimetengeneza kipeperushi cha Discord, nikamwambia tarehe 21 tutafanya Discord kuizindua ili tuwape wananchi hiyo mitandao yote miwili. Umenielewa? Nimeenda Discord, nimejaribu kufafanua, nikapigwa nyundo, mara nikawekewa sima mic, mara nini, oh sijui nini nini, maneno mengi mengi, oh, sijui kuna nini, wakanifukuza. Wamenifukuza mara mbili kule, mimi mara mbili wananifukuza, lakini nakwenda kutengeneza amani, lakini mara mbili nafukuzwa. Mimi sifichi. Cutie Maria nimemtumia kipeperushi kizuri Cutie Maria, hiki kipeperushi tutapiga nondo ya kuitangaza Discord tarehe 21. Tarehe 14 tunapiga nondo ya kutangaza Bigo Love. Alafu muelewane, mshikane mikono. Okay. Lakini kule Discord mimi nimeona napigwa manyundo tu. Nimekwenda juzi jana usiku nakwambia, kila nikiingia inatolewa. Kila nikiingia inatolewa. Oh, ninapewa sababu eti kwa sababu niliongelea Bigo Love eti inanitoa automatic. Umeona?
Afu by the way nakumbuka, ngoja niwaambie kitu kimoja kuhusu hiyo nani.
Nikakubali.
Ngoja niwaambieni. Mimi sija download application ya Bigo Love na sijawahi kupinga Bigo Love. Hiyo Bigo Live, sio Bigo Love. Afu sasa unasema Bigo Love. Bigo Live sijawahi kuipinga. Ila point yangu ilikuwa ni kwamba nafikiri point yangu mimi kwamba ilikuwa inafahamika. Mimi sija download hiyo hapo bado. Labda baadaye sana. Ila point yangu ilikuwa ni kwamba tuwe wamoja, unanielewa? Tuwe wamoja. Tushirikiane, tunaambizana tumefungua hii hapa na hivi. Point yangu ilikuwa ni hiyo, na hata maswali nilikuwa nauliza One Love ndio ilikuwa ni hivyo, lakini nilikuwa sipingi hiyo application. Sama mwenyewe mpaka amekuja ame nani? Amekuja ameafiki hiyo kitu.
Ngoja Nuru nikukatishe kidogo.
Inawezekana amefanya research kwamba inawezekana. Kwa hiyo kama watu wanataka kuna nini ni sawa.
Nuru utaendelea kidogo, utaendelea. Mfollow huyu dada hapa anajiita Rehema the Dreamer. Huyu ni dada wa mfano kwenye TikTok. Huyu dada anaitwa Rehema the Dreamer. Ni mfano kwenye TikTok. TikTok igeni mfano wa huyu dada.
Yuko wapi Rehema? Rehema yuko wapi?
Huyu hapo Rehema. Hebu mpandishe.
Hebu aandike.
Waige mfano. Ni kwanza ni mzuri, ni mrembo, anapiga nondo, lazima nimsifie. Lakini sisi manunga yembe ni ujinga. Ni ujinga. Waangalie madada wazuri.
Alafu kuna dada mmoja pia ni mgeni hapa anaitwa Nora, naomba nikushushe mara moja afu utapanda.
Nuru naye
Kuna watu naomba niwakaribishe hapa afu muwafollow, anaitwa yeah.
mimi wamenikera kweli kweli. Basi mimi saizi nitaangalia ambako kuna yani hivi tunajitahidi kusuruhisha, tunajitahidi hivi, yani wanaturudisha nyuma kwa sababu ya maugomvi ambayo hayana msingi.
Kwa kweli Sama umejitahidi sana se, umejitahidi sana ndugu yangu. Sana umejitahidi sana.
G7 naomba nikushushe mara moja afu utapanda.
Jana naona kiukweli
Yani najitahidi kila siku.
Mpandisheni Evashai.
Mimi kazi yangu kuja tu kuwaweka sawa. Yani nakwambia nani Jay, nimetengeneza mpaka vipeperushi kutengeneza amani.
I know bro, I know, I know. Ninajua kweli, yani mimi nilikuwepo, yani tangu siku ile umewaweka wote, yani tumejaribu, nilikuwepo pale. Kila mara ukijaribu mimi nakuwepo pale.
Sasa Makii ndo kutuita sisi wengine madunga embe
Lakini kwa kweli dada zetu mnatia
Hapana, mimi naongea.
kaka,
aibu sana se. Hizi harakati hatuwezi kwa namna hii.
Nani? Queen. Queen usijali, usijali.
lakini be
Pole, pole, pole. Pole dada yangu eh.
Mpandisheni Rehema, lazima tutoe mfano. Huyu binti, huyu binti anapiga nondo na, nasema hivi, anapiga nondo za jeshi la mtu mmoja kuliko hawa wa vikundi, kuliko wa vikundi.
Rehema panda sasa. Rehema
Na anafuatiliwa na watu wengi kuliko sisi wa vikundi.
Huyo Rehema mbona aombi request?
Kaka Sama katusahau na sisi.
Ah, mnataka msifiwe eti?
Huyu naye piga nyundo huyu nani J
Ah, wewe unataka makofi kama Mwigulu Nchemba eh?
Na nipe oda mkuu, niambie nani huyo nimpe nyundo?
J tembeza panga huyo mtu anajiita mwili. Haya ndio ma UVCCM watu tunataka kusuluhisha afu na tunaleta ujinga.
Safi.
Wewe unataka niongee nini? Sisi tunataka tuwaweke sawa madada wote tunawapenda.
Nimepokea oda boss. Taja vile.
Anajiita mwili si mwili, wewe angalia hana hata picha. Si haya anakujaga kama majini, hayanaga hata kitu.
Safi.
Mpandisheni Rehema the Dreamer. Mimi ndo namuona leo, sijai muona nani ila TikTok nafikiri eh. Kwa sababu TikTok pia sijaseto pia. Na kuna watu wako vizuri, sema tu ni kwa sababu
Naombeni mnifollow jamani, chuga hapa.
Hata nimependa live ya leo ya huyu dada nani Queen. Bonge ya live la Kitasha kudada deki.
Queen amefungua live leo.
La Kitasha hamna Kiswahili kudada deki. Watu tumeona noma kupanda.
Wewe Queen alikuwa ananichamba kizungu huyo. Nilikuwa naogopa mpaka kujibizana naye akanichamba kizungu.
Live lilikuwa la Wazambia tu. Ila siasa ni maisha amepiga ngeli fresh.
Haya. Queen anachamba kizungu huyo.
Nimependa live yake, nimependa zile live za hivyo nzuri sana. Kapiga live la Kitasha safi sana.
Queen the Dreamer, eti Queen the Dreamer. Mungu wangu. Rehema the Dreamer, omba request.
Safi hiyo live la Kitasha mzee, mimi nilibidi nikae chini nisikilize. Maana kusikia nasikia kila kitu. Hey, ila kwenda
Kaka yangu jibu huwezi.
kwenda leo nipewe mic. Nimesikiliza vizuri yule Mzambia kaongea vizuri, maisha ni maisha kaongea vizuri sana. Anaweza, lakini sasa sinajua cha kusikilizia. Mtabidi muwe mnatulia.
Mtu mmoja amshukie nani? Mtu mmoja amshukie Rehema the Dreamer wakati anamkaribisha Eva Shayo. Eva Shayo, jamani huyu Eva nani ni familia mpya huku.
Eba mimi na wageni bana baadaye.
Ase pamoja sana kaka.
Pamoja sana mkuu.
Okay.
Kaka Sama, shikamo.
Marahaba, ujambo.
Mfoloni Chuga Geli huyu hapo.
Jambo.
Chuga. Chuga, poa poa.
Sama hujanisifia, ngoja nisifia.
Nilikuwa nimesahau. Kweli Chuga naye anajitahidi sana upande wa taharuki.
Ah, weka Sama bana.
Kweli upande wa taharuki huko vizuri. Ni kweli, ni kweli. Sema nini wewe, unajua wewe kama mimi tu. Tukifungua peji siku mbili tu tumepigwa nyundo.
Eva karibu.
Wapandisha hao Nuru bana, waongee maneno huyo The Dreamer na huyu Uhuru. Madada waigwe mfano. Safi. Mimi mtu anayefanya jambo zuri lazima tumsifie.
Sawa.
Tusiendekeze ya kuchukiana kupigana manyundo tena wakati sisi kwa sisi.
Huyo The Dreamer yuko, huyo The Dreamer yuko hapa.
Nani mtu mmoja amshukie The Dreamer.
Rema yupo.
Sijamuona kwenye request hapo. Nimeona wengi wana request lakini sio yeye.
Aandike hapo chini alafu unampiki, unamclick, unampandisha. Mtu mmoja amshukie nani? Amshukie nani? The Dilemma.
Yeah.
Yupo bana huyu hapo.
Ah, The Dreamer okay. Nimeona.
Ngoja mimi nishuke.
Okay, Sunflower anamshukia The Dilemma.
Yupo huyu hapo.
Sunflower usiondoke.
Jamani, nitakuja tena kwa wale madada baadaye usiku, nitaanza huku nitakwenda na huku. Wakinitimua basi, upande utakao nifukuza basi mtajijua wenyewe, lakini mimi nakuja kote.
Alafu huyo amekumbe amenifollow kitambo sana huyo The Dreamer.
Kwani huyu tunapiga naye nondo tangu mwezi 29?
Yeah, namkumbuka kwa kweli.
Safi.
Dada mmoja na sauti kama kigugumizi kidogo kinakataa hivi na hivi, si unajua tena, lakini anapiga
Ana nondo za PhD kwa kweli.
Sama aanze kwanza Eva Shayo.
sana sana.
Eva Shayo naye ni nani, ni mwanaharakati vizuri sana.
Amna, mimi nawaaga, mimi nilikuwa na mimi nataka nikasuluhishe tu. Mimi yani kwenye ugomvi waga silali salama. Yaani mimi itabidi niingie Discord tena huko na Big Love. Lazima niingie huko.
Sawa sawa.
Nakuamini sana mkongwe. Hiyo kazi kwa kweli Naamini utaikamilisha.
Mimi naenda upande utakao nifukuza basi itakuwa nimeshajua hawataki suluhu.
Na kwenye swala la kusuluhisha uko vizuri, tunakukubali Kasam.
Upande utakao
Kwenye swala la kusuluhisha tu upewe maua yako. Wanaokuchukia kuchukia, lakini uko vizuri kaka.
Haya, Lema Zedilima huyo hapo. Eva Shayo, karibu mama.
Eti mamtu ameshaanza ugomvi huko, eti kwa nini namsifia sana Rehema?
Poa sana.
Sasa si nondo.
Sama, ngoja niwakaribishe hao mabinti yetu.
Sasa wanataka ungoje afya ndio umpe maua yake. Mtu pewa maua yake akiwa bado hai.
Eva, karibu.
Abe, mambo vipi Nuru?
Poa sana, karibu sister.
Asante.
Sasa mimi hii sauti sasa hapa ndo huwa inanimaliza sasa hivi.
Sasa
Ya Heva Shayo. Nondo hilo, nondo hilo.
Angalia nao siipeleke live ikabadilika.
ah,
Hapo kitu kingine ujue huyu alisimama kugombea ubunge ujue. Na mwili wake mdogo lakini alisimama kugombea ubunge na akawatikisa watu kinoma noma. Akanyang'anywa.
Hilo ni jeshi la NATO hilo.
Very smart.
Mnanisifia.
Eva, karibu ndugu yangu, nakutambulisha kwa watu.
Asante.
Jamani, mfoloni Eva Shayo, mfoloni Eva Shayo.
Haya maua mpaka nimekuwa mwekundu jamani.
Jembe.
Asanteni sana.
Safi.
Hebu mpe tarumbeta kwanza moja tafadhali kwa heshima yake tu. Ni binti ambaye yuko smart sana. Umetisha sana host.
Asanteni sana. Sasa kwa sababu ndo mara ya kwanza kuingia live TikTok nadhani na mada ambayo tuko inaongelewa ni mada ambayo sifahamu, kwa hiyo but nimejoin, nimekuja na nitakuwepo. Kwa hiyo do follow me, afu nitakuwepo sana TikTok pia. I'm happy to be here.
Hebu tufollow hiyo page ya nani ya Eva Shayo.
Lakini
Yaani wote tulioko hapo 256.
Ngoja ni mfollow na mimi, ngoja ni mfollow.
Followeni kabisa.
Shamfollow.
Foloni akina Eva Shayo, foloni akina Veronica, foloni akina Machozi, Rehema,
Mshambulieni, mshambulieni chap chap kabisa, mshambulieni.
Ngoja
Queen.
ni mfollow na Rehema. Hii nani yangu mpya hii. Napenda kusikiliza nondo zake. Na Uhuru yuko wapi? Uhuru hayupo, yuko chini. Maana mimi kila siku nabadili majina. Nimemuona Uhuru hapa.
Msigombane gombane sasa hizi harakati. Mimi ndo maana saa nyingine nasemaga naamiaga tu Instagram tu kule.
Bana, mimi naumia kweli. Yaani ningekuwa na mshiko ningeenda nikawagawia hata labda ungetulia. Yaani basi tu. Yaani mimi wakiwekaga mkono naumiaga sana, si kwa nini? Yaani naona kama tunayapa ma CCM ushindi.
Ya, lakini ndio hivyo, unajua watu wenye hatima waga ndo wanagombanaga. Ila na kupatana lazima kwa
Lakini hamna sasa hivi tukipatana sasa hizi tutakuja na spidi kweli kweli. Nitajaribu tena usiku, lakini kule nakooga wananitimua, lakini kule Discord, lakini sikomi tu na mimi najiendeaga.
Lakini
Leo nitaenda tena
Nuru,
Ya, lakini msiwe watu wasio wanagombana kila wakati wakitegemea kwamba watasuluhishwa. Hiyo nayo pia ni ujinga.
Nuru, kuna kitu niseme kuhusu swala la umoja.
Ni
Nimekuwa kwenye mapambano muda mrefu sana. Tumekuwa tukipigania haya mambo muda mrefu sana. Katika kitu cha muhimu sana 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 ni umoja. Yaani tukisema watu waanze kugombana wawe divide sijui huku huku huku, hatutafika. Tujue kwamba ni timu moja, ni vita moja, just different fronts.
Oh yeah.
Yaani vita moja, just different fronts. Hamna sehemu ambapo ni better than nyingine. Tujue kwamba yani lengo letu ni kuwaelimisha Watanzania, kuwaamsha Watanzania. Yani popote pale, as long as Watanzania wanaamka, hilo ndio lengo. Mengine yote hayana maana.
Kama ni usishangae hivyo, hivyo ni vinanda vya TikTok tunakukaribisha. Alafu hivi vinanda alizinduaga nani? Huyo huyo Sama huyo.
Okay, yes. Kwa hiyo jamani, tuwe na umoja, tupatane, yani tupendane, yani bila hivyo hatutatoboa, hatutoboi.
Exactly. Shukran sana. Rema. Rema mtoto wa mjomba wangu.
Be. Aba.
Karibu ya, niko na binamu yangu anaitwa Rema.
Okay.
Au nao ni mtu wa Iringa nini?
Au ya binamu. Ah, no, mimi sio mtu wa Iringa. Mimi kwetu Tanga kulikooza huko.
Kwa Kilimanjaro.
Ambao hata hawataki kujishughulisha. Wao wameamua kukaa tu na kujitenga.
Karibu dada.
Na ndo wana shida mpaka kwenye macho.
na kuandamana
Watu wa wapi?
Watu wa Tanga.
hawakutoka.
Ah, yani wanaboa sana watu wangu wa nyumbani.
Kuna mtanga mmoja mwenzako nilimpa ofa nikamwambia hivi, nikamwambia njoo nani njoo na video, anataka kusaidiwa, njoo na video. Anasema mimi naona haya.
Tena hao ndo wanaongoza kwenda Omani kwa kwenda kuteseka.
Jay piga nyundo hapo, kuna mtu anamtukana Nuru hapo.
Hawa nani zinawaingia, dawa zinawaingia. Kwa hiyo sishangae sana.
Anaitwaje huyo? Maana unajua na drive hapa na posta.
Anaitwa Posta.
Okay, let me show him.
Aha, ni ha.
Yaani na unajua hivi tunavyogombana ndo tunawapa tu, yani tunawapa upande wa pili yani vichwa, sijui niseme, kuona kwamba okay wao wenyewe wanagombana tu kila siku. Yaani sisi tunataka
Ah, alikuwa mdada kumbe.
Eh, wa ni mdada, litondogosa.
Ah, okay.
Dada litondogosa.
Ah, tayari.
Yaani tunataka sisi tuwe na umoja. Yaani tunataka sisi yani tuwe na umoja wetu, tushikamane, yani tukumbatiane, tuwaonyeshe kwamba okay sisi tena wapigania haki, sisi tunaotaka haki, tuna umoja, tuna upendo na tunashirikiana. Wao sasa ambao wanaokula pesa za haramu na kuua watu, kumwaga damu na kutesa watu, ili wao sasa mwisho wa siku ndo waje waumbuke, na the way wanavyoumbuka sisi kwetu ndio furaha. Lakini mwisho wa siku sisi tunavyogombana tu ovyo ovyo, vitu ambavyo havina hata maana yote, havisaidii chochote. Na ukiangalia sisi ni watu ambao ndio tunajitolea, hakuna mtu ambaye anayelipwa. Kama wao wanalipwa mamilioni 10 kwa mamilioni mangapi kwa ajili ya kufanya vitu ambavyo vya kuumiza watu, lakini sisi hakuna mtu anayelipwa. Sisi ni watu ambao tunaojitolea. Sasa mwisho wa siku iweje tena sisi ambao mtu anasema unajitolea tunaonyesha tuna bad image? Hii na sio kitu kizuri kwa kweli.
Oh yeah.
Tunakuwa tuna focus afu tunakuwa tuna lose control. Hatutakiwi ku lose control, tunatakiwa tu focus na mwisho wa siku tufikie goal. Goal letu sisi ni lipi? Goal na kumtoa CCM. Sasa kama sisi wenyewe tunaanza tena kugombana sasa CCM, tutawezaje kuwatoa sasa? Eh. Na mwisho wa siku tupofikia kama watu wanavyosema, kama Kasama, kama Nuru, wherever na wengine, tupofikia tumefikia point nzuri. Sema tu ni kwamba sisi wenyewe hatujui kama point tuliofikia ni nzuri. Hii kupiga piga makelele na yenyewe inasaidia, kwa sababu sasa hivi ni tofauti na mwanzo. Hata kama sawa wanafanya vitu ambavyo wanavyotaka wao, lakini at least sasa hivi wameingia ule uoga fulani kuona kwamba watu wanapiga makelele, watu wanaamka, sio kama watu wa miaka hiyo ambayo wanafanya vitu ambavyo wanavyovifanya wao wenyewe, lakini watu still wamekaa kimya, wananung'unika tu vipembeni. Although mpaka sasa hivi bado asilimia kubwa watu hawajaamka, lakini hii asilimia ndogo ambao watu wameamka, at least pia wanaonyesha nguvu ambayo kuna mabadiliko kidogo ambayo ya nini yanatokea serikalini.
Yeah.
Yeah, kwa mwisho wa siku tukisema tuungane wote kwa pamoja, at least kwa huu udogo wetu tulionao, lakini tushikamane hivi hivi, tupige tupaze sauti, itaweza kusaidia pakubwa sana. Yaani itaweza kusaidia pakubwa sana. Kwa hiyo you guys please msigombane gombane jamani, eh? Msigombane gombane ovyo.
Ameambiwa yaani ameambia kama mama yenu msigombane watoto eh.
Yeah, kwa sababu wote tunapigania kitu kimoja.
Kazi ya huyu.
Swala sio kutafuta umaarufu, swala sio nini, kwa sababu mwisho wa siku umaarufu kwenye swala la vifo, hapana, huo sio umaarufu. Mimi nasemaga kila siku, yaani umaarufu kwenye swala la kuweka maisha yako hatarini, huo sio umaarufu. Ukitaka umaarufu unaenda unatingisha matako tu pale, unaupata umaarufu faster. Mwisho wa siku hivyo unafanya biashara hivyo, yaani umaarufu bila kuingiza chochote, huo sio umaarufu. Umaarufu kwa kuwasemea serikali ambao mwisho wa siku wao ndo maadui na wao mwisho wa siku ndo wameshikilia dola, wao ndo wana nguvu.
Constable Kenya.